Rasilimali za nchi yetu zinaporwa na kikundi cha watu wachache. Leo tunaambiwa mali wanazomiliki viongozi, mali wanazomiliki watoto wa viongozi. Tunaambiwa mikataba inayoingiwa na watoto wa viongozi. Tunaambiwa namna nchi yetu inavyochezewa. Tunaona deni la taifa. Huyu mama ameingia madarakani, amekuta deni la taifa trilioni 59. Tangu wakati wa Mwalimu Nyerere mpaka Magufuli anaondoka, trilioni 59. Kwa miaka mitatu ya huyu mama mpaka leo deni limetoka trilioni 59 mpaka trilioni 111. Sasa wanakuja hapa wanawaambia deni la taifa haliwahusu nyie, sio nyie mnao, tumekopa. Na nyie kwa sababu hamuelewi mnafikiri hayo mambo ni mambo ya kiserikali, hayatuhusu. Lakini wewe unakwenda kulima mahindi peke yako, mbegu unanunua mwenyewe, mbolea unanunua mwenyewe, kupalilia unapalilia mwenyewe. Shamba lako ukipura tu ukiingiza kwenye gunia, unatoka shambani, wanakuanzia pale pale, wanataka kodi. Uongo kweli? Unalipa kodi ya gunia la mahindi. Likipakiliwa kwenye gari, hiyo gari imekunywa mafuta. Kwenye mafuta hamo kuna kodi za serikali 17 kwenye lita moja ya mafuta. Kuna kodi inaitwa damage cost, kuna kodi inaitwa evaporation fee, kuna kodi inaitwa railway levy. Kuna uchafu na takataka nyingi kwenye kila lita moja ya mafuta. Sasa lita moja ya mafuta inapokuwa juu inakuathiri vipi wewe mama yangu ambaye umelima mahindi? Kama kodi isingekuwa kwenye mafuta, mwenye gari angenunua mafuta shilingi 2000. Kwa hiyo gharama ya kubeba gunia lako la mahindi ingekuwa chini, ungebaki na pesa mfukoni. Sijui kama mnanielewa. Hivi mnanielewa vizuri? Hizo pesa zote zinazokusanywa ndio hizi zinazokwenda kulipa deni la taifa. Ndio maana makusanyo ya TRA kwa mwezi mnasikia wanasema tumekusanya trilioni 1.9, lakini kati ya trilioni 1.9 karibia trilioni 1.4 zinakwenda kulipa deni la taifa, pesa ambazo zimekopwa na hazieleweki ziko wapi, kwa sababu hizo pesa kama zingekuwa zinaonekana tungeziona kwenye miundombinu, tungeona barabara mpya. Hata nchi ya Zambia hiyo nimeona wanajenga barabara leni 4 kutoka Chingola mpaka sijui Kitwe, kilomita 420. Wanajenga huku barabara mbili na huku barabara mbili. Sisi vibarabara ni hivi hapa. Rami hiyo hapo, hii rami takataka hizi, ukipiga teke hivi kanachubuka hako karami yako. Uongo kweli? Wakati kuna watu wanajenga rami, tumekwenda na katibu mkuu, tumeenda naye Ujerumani. Tumeenda, actually tulienda, mimi nimeenda sehemu inaitwa Como. Nimekuta project ya mwaka 1800 na kitu haijawahi kuweka shimo hapa. Barabara. Barabara za Samia zinajengwa leo, yani ni zile tunazoita disposable road. Sema disposable road. Yani disposable ni vile vyombo ambavyo mnaenda kwenye harusi, siku hizi unapewa kakijiko fulani ambako uendi nako nyumbani na vikaratasi fulani inapakuliwa wali pale, kakimalizwa kale kakaratasi kameshaungua na mchuzi kameharibika. Ndio hizo hapo disposable. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, kwa sababu ya uwepo wa katiba mbovu, rasilimali zetu zinachezewa sana. Tumekuwa nchi tajiri ambayo ina rasilimali, lakini watu wake wasionufaika na rasilimali. Na ndugu zangu wa Tanganyika, ndugu zangu wa Njombe, ndugu zangu wa Makambako, tuko kwenye matatizo haya kwa sababu ya uongozi tu.
Kama mwalimu alivyosema, kama tuna ardhi, kama tuna almasi, kama tuna makaa ya mawe, kama sisi ni nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi, kama sisi ni nchi yenye mbuga kubwa kuliko zote duniani, kama sisi ni nchi yenye ziwa lenye upana kuliko yote Afrika nzima, ziwa Victoria, na la pili duniani, kama sisi ni nchi yenye ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika, la pili duniani, kwa nini mtoto wako anakaa kwenye shule anakaa chini? Kwa nini mtoto wako anasoma kwenye elimu mbovu? Kwa nini kwenye nchi ya tatu yenye dhahabu nyingi, mke wako akipata mimba, kijana naye anapata mimba ya kichwa mawazo, miezi 9 mke ana mimba ya tumbo, kijana ana mimba ya kichwa, wote wanawaza, sijui nikienda hospitali wakaniambia mimba imegoma, inahitajika operation, sijui nitamfanya nini mtoto wa watu huyu. Nasema uongo? Nasema uongo? Kama kweli nchi ambayo ina kila kitu, kwa nini watu wetu wanalala njaa? Watu wetu wanalala njaa kwa sababu ya uongozi. Ndio maana tumekuja kwenu kuwaomba tujadiliane namna ambayo tutaunganisha nguvu. Uoga wetu umetufikisha kwenye matatizo makubwa. Mpigania uhuru wa Afrika Kusini wa zamani anaitwa Stephen Biko, aliyeongoza harakati za mapambano akiwa mwanafunzi baada ya Mandela kukamatwa kwa miaka 27. Alisema hivi, the most potent weapon in the hands of the oppressor is the mind of the oppressed. Silaha nzuri na bora anayotumia mtu anayekunyonya ni akili ya mnyonywaji. Narudia tena, silaha bora na nzuri anayotumia mnyonyaji kukunyonya wewe ni akili yako mwenyewe. Ndio maana serikali dhalimu, serikali ya wauaji, serikali ambayo haikuchaguliwa inatutia hofu. Hofu inaingia kwenye akili zetu. Tukishaogopa wanaendelea kutunyonya. Na najua hata hapa napoyazungumza haya kuna wengine wanasema huyu mtu atalala leo, huyu ataamka kesho. Sisi wengine tumeshaamua kupuuza hofu. Tumeamua watoto wetu wawe yatima wakati wowote. Tumeamua wake zetu wawe wajane, lakini lazima tuikomboe nchi hii, lazima tuibadilishe. Hili taifa Mwenyezi Mungu ametupa wote. Lissu kiongozi wetu aliyepigwa risasi 38 na serikali hii, 16 zikaingia mwilini mwake. Angekuwa mtu mwenye hofu kwa akili ya Lissu, angekuwa mtu mwenye hofu, angerudi akae Ulaya amalizie maisha yake yaliyobaki duniani. Leo yuko ndani anateseka. Kwa watu tuliokaa gerezani tunajua gereza lilivyo mahali pabaya. Lissu ambaye hawezi kuchuchumaa, nyumbani kwake ana choo cha kukalia, gerezani hakuna choo cha kukalia. Fikiria anainama vipi kujisaidia. Fikiria analala kwenye sakafu. Juzi ameugua katika mazingira ya gereza. Mungu ndiye alisaidia kwa sababu yenu. Hao wadhalimu wamemfuata, wanamwambia kubali utoke gerezani, urudi, uache siasa, uende Ubelgiji ukaishi maisha yako, tutakupa fedha. Amesema niko tayari kufia kwa watu wangu. Nyie, Lissu amesema yuko tayari kufia gerezani kwa ajili yenu, kwa sababu anataka katiba ambayo itampa yule mtoto usawa wa kusoma elimu anayosoma mtoto wa Heche, akae kwenye darasa analokaa mtoto wa Samia Suluhu Hassan. Haiwezekani kwenye nchi hii ambayo imejaa matabaka, mtoto wako anasoma shule ya kidumu na mfagio, mtoto wa Heche anasoma senti koruna, alafu anapewa mtihani unaofanana. Mtoto wako ataonekana siku zote hana akili, kumbe hakupewa fursa sawasawa na mtoto wa Heche ili washindane katika meza inayolingana. Lissu anataka hayo. Lissu anataka mama yangu ulale, sehemu anayolala Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye hakutoka mbinguni, alizaliwa kama wewe. Lissu anataka mtoto wako awe na fursa ya kuishi vizuri, ndicho kilichomweka ndani, ndivyo anavyoumia. Anaposema hawezi kukimbia watu wake, yuko tayari kufa kwa ajili ya hao watu wanaoita watu wake. Je, nyie mnaoitwa watu wake mko tayari kufa kwa ajili yake? Mko tayari kuonesha kwa vitendo kwamba tuko tayari kufa kwa ajili ya Lissu kwa sababu yeye amejitoa kufa kwa ajili yetu? Wangapi mko tayari kwa hilo? Tunapotembea hapa, sio kwamba sisi sio binadamu, sio kwamba hatuelewi nguvu alizo nazo Samia Suluhu Hassan na anavyoweza kuagiza majeshi yakatumaliza wakati wowote. Sio kwamba hatuelewi, tunaelewa vizuri. Kwa nini tunatembea tunasema haya? Kwa sababu tumesema tukinyamaza nchi hii itapigwa mnada. Fikiria hivi, fikiria hivi. Huyu Samia Suluhu Hassan mwaka 2017 akiwa makamu wa rais chini ya Magufuli, tulitunga sheria mbili bungeni. Katibu mkuu anazikumbuka, mimi nilikuwa mbunge, nilikuwa waziri kivuli wa nishati wakati ule, I mean wa madini. Katibu mkuu alikuwa waziri kivuli wa nishati. Tulitunga sheria zinaitwa Permanent Sovereignty ya Natural Resources, na nyingine ya pili ilikuwa inaitwa nini, katibu mkuu? Unconscionable Terms Review and Contracts. Hizo sheria zilikuja kuweka mazingira ya kuzuia rasilimali zetu kukabidhiwa kwa wageni kiholela, kwamba kila mkataba ambao serikali itaingia kwa ajili ya rasilimali zetu lazima huo mkataba upelekwe bungeni, ujadiliwe na wabunge wajue na wananchi waone. Sasa naelewa mtasema hivi, hilo bunge ni takataka, na kweli ni takataka. Hilo ni bunge la wapiga makofi, na kweli ni la wapiga makofi. Hilo ni bunge dhalimu, na kweli ni bunge dhalimu. Lakini iko hivi, kwa mujibu wa sheria yetu, kitu chochote kikiingia bungeni kusomwa kinakuwa public document. Tunaelewana vizuri kwamba kinakuwa kiwa public document maana yake nini? Unakuwa waraka wa wazi kwa umma. Kwa hiyo ukiingia bungeni tu, na sisi Chadema ambao tupo kwa ajili yenu tunaupata. Tukishaupata tunaitisha mkutano Makambako hapa, tunasema hivi, ndugu zangu, chuma chenu hiki hapa amepewa Mrusi, hakina maslahi, fungukeni macho. Lakini Samia akiwa makamu wa rais, Magufuli anapitisha hizo sheria. Leo Samia ameingia madarakani, mkataba wa kwanza, piga mnada bandari kwa Waarabu. Waarabu wa Dubai. Dubai mamangu, ni kweli Dubai imeendelea, ni kweli Dubai ina majengo mazuri kuhusu sisi kuliko sisi, ni kweli uchumi wa watu wa Dubai uko juu kuliko sisi, lakini mwaka 61 tunapopata uhuru, Dubai ilikuwa na watu 70,000. Watu wangapi? 70,000. Yaani nyie watu wa Makambako ni wengi kuliko Dubai ilivyokuwa mwaka 70. Walikuwa wanatembea kwa sababu Dubai ni jangwa, wanatembea jangwani, wanaokota tende, hawana hata choo cha kujisaidia. Sisi tunapata uhuru. Leo Dubai wako milioni 3. Sema milioni 3. Wako milioni 3. Sisi tuko milioni 65. Kwamba sisi tuna bandari ametupa Mwenyezi Mungu, tunazungukwa na nchi 6 ambazo ni landlocked: Kongo, Zambia, Malawi, Uganda, Burundi na Rwanda. Zote zinategemea kutumia bandari yetu. Ndio maana mnaona maroli yanapita hapa, na kesho kutwa nitakuwa Tunduma, nitazungumza mambo makubwa zaidi kuhusu hiyo bandari. Ndio maana mnaona haya maroli yanapita na makaa ya mawe yanapeleka bandarini, ziende huko Ulaya, ziende huko walikoiba wamepeleka. Ukiona Kongo wamenunua magari, mnaona yanapita hapa. Uongo kweli? Ili Kongo wanunue bodaboda ziende Kongo, lazima zipite hapa. Mzigo unaotoka Zambia kwenda hivi lazima upite hapa. Mzigo wanaonunua China ili uende Zambia lazima upite hapa. Yaani sisi Mungu ametuwekea maji, sisi ni kujenga gati. Gati ni kama stendi, alafu meli inakuja hapa inashusha mzigo, inatulipa pesa bure. Yaani maji hayaishi leo wala kesho. Mungu ametuwekea. Nyie ni kukaa pale mnakusanya hela, mnasomesha watoto, mnanunulia watu wenu madawa, mnajenga shule. Kwamba hiyo nayo kujenga gati ukae pale ukusanye pesa, eti sisi hatuwezi. Tumewakabidhi Waarabu milioni 3, sisi milioni 65 hatuwezi. Huo mkataba haujawahi kwenda bungeni, uwe public document. Ulipita pita mle ukafichwa fichwa, lakini ule mkataba actually uliosainiwa haujawahi kwenda bungeni. Sheria inataka uende bungeni. Wamesaini mkataba mpya wa kuchimba dhahabu sehemu inaitwa Nyanzaga pale Sengerema. Mgodi mkubwa unaokuja mkubwa unakuja kuwa mkubwa kuliko yote Tanzania nzima, na unaenda kuwa mgodi wa tatu kwa ukubwa Afrika nzima pale Sengerema. Wamesaini kimya kimya. Juzi tumeona anaenda Russia, wamesaini mkataba mwingine hapo Namtumbo wa kuchimba madini yanaitwa uranium. Madini ya uranium ndio madini yanayotumika kutengeneza nishati ya nyuklia na mabomu ya nyuklia duniani, yako Tanzania hapo Namtumbo hapo. Wamesaini, hatujui kilichomo. Sasa kama huyu mama anaweza kuvunja sheria ambazo wao wenyewe walipitisha miaka 4, si miaka 7 iliyopita, huyu anastahili kuwa kiongozi wa nchi yetu? Ndio maana tumekuja kwenu. Ndio maana tumekuja kwenu kusema hivi, matatizo tulionayo, umaskini tulionao, sio umaskini aliotutengenezea Mwenyezi Mungu, ni umaskini wa kutengenezewa na watu wachache. Ni umaskini unaotengenezwa na kikundi cha CCM ambacho hakina fikra, hakina mbinu, hakina uwezo wa kuongoza nchi hii. Inakuwaje taifa huru? Mungu ametupa gesi futi za ujazo trilioni 54.5. Gesi hiyo tunaweza kutengeneza mbolea hapo, watu wetu wakanunua mbolea kwa bei ya chini, hata mfuko shilingi 10,000, wakazalisha chakula kwa wingi, tukatafuta masoko duniani, tukauza chakula kule, watu wetu wakawa matajiri, wakaendesha magari, wakalala pazuri. Lakini tunaamua tukanunue mbolea nje, tuje tuuzie watu wetu kwa zaidi ya shilingi milioni, shilingi 110,000, ili waendelee kuwa maskini. Wakiwa maskini, mwaletee kanga na chumvi, alafu mwaimbishe kwamba sasa kumekucha, wakati ni jioni. Tunahitaji kubadilika. Tunahitaji kubadilika. Sisi tulioko Yaani waziri mkuu anakuja na msururu wa magari karibia ya 30 na wasaidizi wanalipwa posho, eti anasikiliza matatizo ya ndoa. Sasa hao watu wa ustawi wa jamii wanafanya nini huko? Au askari hao? Si mna dawati la jinsia? Mnafanya nini sasa mpaka waziri mkuu ndoa mtu amepigwa mimba? Sasa ndugu zangu, hata tuwape CCM miaka 1000, hata tuwape miaka hatutapiga. Yaani iko hivi, wazungu wana msemo wao naupenda sana na naurudia kila sehemu. Not teach an old dog techniques. Huwezi kumfundisha mbwa mzee mbinu mpya za kuwinda, haiwezekani. CCM ni mbwa mzee. Bongo kweli? Hana mbinu mpya za hivi kweli kweli kabisa, hebu kama sio dharau, hivi kweli kabisa, eti mimi mwenyekiti wa Chadema alafu makamu mwenyekiti wa CCM ni Wasira. Hebu fikiria yule mzee, hata ukimfungia kwenye spika humu atasinzia, kwa sababu anatakiwa kulala nyumbani aangalie wajukuu. Uongo kweli? Yule atafikiria zama za digitali hizi. Sisi tuna mawazo ya kidigitali, tuna kesho nyingi, tunataka kubadilisha nchi hii, tunafikiria watoto wetu na wajukuu zetu. Wasira anakaa anasinzia, anatema mate tu uderere kwenye kikao. There is no way hao watu wanaweza kupiga hatua hata tukiwapa miaka 1000. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, wananchi wa Makambako, tunawaomba kiungeni chama hiki mkono. Makambako ni bezi yetu. Mimi najua tunahitaji katiba mpya, tunahitaji tume huru ya uchaguzi, tunahitaji Lissu awe nje, tunahitaji mahakama huru, tunahitaji kuanza upya. Mtupatie nchi hii tuipange upya, tuipange upya, tuwape watoto wenu elimu inayostahili. Haiwezekani, haiwezekani. Hebu sikilizeni Makambako, haiwezekani katika nchi kama hii wazungu wanafundisha watoto wao namna ya kuchimba dhahabu na almasi na makaa ya mawe, alafu mtoto wako anakwenda shuleni anafundishwa panzi ana miguu mingapi? Haiwezekani. Tunahitaji nchi inayoanza upya, nchi itakayotengeneza viwanda. Makambako, Njombe, inawezekanaje tunaagiza viti kutoka China wakati hapa ni sehemu ya mbao? Sisi tukiingia marufuku kuagiza, tutafundisha watoto wetu ya kutengeneza hizo furniture, na nyie mna mbao, tutaleta mashine, mbao zote zitatengenezwa hapa, furniture zote zitatengenezwa hapa, vijana wenu na serikali itanunua kwa vijana wenu, watakuwa matajiri, watawajengeni, mtalala pazuri. Kubadilisha thinking ya nchi hii, lakini lazima tujifunge mkanda, lazima tuwe imara, tukishike mkono. Tulikataa kwenda kwenye uchaguzi tukielewa kabisa, na tusipopata mbili hatuwezi kuwafikia, lakini yenu na tukaenda kwenye no reforms no election. Sasa mchangie hiki chama lengo ya kuchanga kwa chama hiki kwa mwezi atafilisika. Mwezi mmoja naweka nadhiri na Mungu wangu, kila mwezi changie chama hiki shilingi 1000, shilingi 2000, 10,000. Nani ambaye atalala njaa ili sisi tuwe barabarani tubadilishe nchi? Nani atalala njaa sababu ya kuchanga shilingi? Hamjaamua tu. Ni wangapi mnachangia chama hiki? Sio kweli.
Sio ingekuwa mnakichangia, kwa hivyo tungeziona. Tunaishiwa mafuta, magari yanatuharibikia, hatuwezi kutengeneza. Tuko nyuma yenu, mko nyuma yetu kwa nini? Kwa lipi? Kwa lipi kama hamwezi kuchangia? Andikeni namba za chama na kila mtu ajiwekee nadhiri. Inajengwa na nyie, misikiti inajengwa na nyie, kombozi hiki kitajengwa na nyie. Mwalimu Nyerere alileta uhuru kwa michango ya wananchi, tutaleta ukombozi wa pili kwa michango yenu na sio kwa fedha za mafisadi. Andikeni namba ya chama, andikeni namba ya chama, andikeni namba ya chama. Nyosha simu tuone kama mmeshatoa simu. Wote mmetoa simu? Sawa. Haya, 0744 0744 44 69 69. Narudia 0744 44 69 69. Andika Chadema makao makuu. Jipe lengo la kila mwezi kuchanga shilingi 2000 tu. Usiende mbali, 2000 tu. Kanisani si mnaenda kila Jumapili mnatoa. Sisi mwezi mzima jiwekee malengo ya kuchanga 2000 au 5000 kila mwezi. Ikifika changa, na mwanze kuchanga saizi. Nikikaribia kumaliza hapa, nataka katibu mkuu atanipa hapa walizotuchangia kule Makambako na nyie mtakazochanga, ili kesho tuendelee. Kesho tuko Mbarali, kesho kutwa tuko Mbeya, siku inayofuata tuko Tunduma, siku nyingine tunaenda tutakuwa wapi kule? Tutakuwa Mbozi, sio? Alafu Tunduma, Mpanda, alafu Tabora. Hakuna kulala mpaka ifanye nini? Kwa ndugu zangu, kuna mambo mengi ambayo hayawezi kubadilika. Tukiamua kuzungumza mapungufu ya CCM, kila mtu anayajua. Hakuna ambaye hajui watu wanavyonyanyaswa. Hakuna ambaye hajui watu wanavyoumizwa. Lakini pamoja na yote, tunahitaji sasa kwenda mbele kubadilisha hali hii. Tunaelewana vizuri Makambako? Tunaelewana vizuri? Tuchukue hatua. Sasa baada ya kusema hayo, kunja ngumi. Nikisema peoples, unasema free Tundu Lissu. Tunaelewana? Na tumesema tunaanza ziara, tunazungumza na wananchi kwanza, tunashinikiza na tunawabana ndani ya nchi na tunawabana kimataifa. Simesikia serikali ya Ulaya ilichofanya? Simesikia Marekani inachofanya? Tutawabana kila kona, ndani pa moto, nje pa moto. Wakisimama nchale, wakikaa nchale, wakichuchumaa nchale. Tunaelewana vizuri? Sasa wasipotusikiliza, wasipofanya nini? Na maOCD na polisi na IGP, sikiliza. Wasipotusikiliza tutarudi kwenye kikao cha ndani. Ndio maana nimesema chama kikitoa maelekezo msikilize. Tutarudi kwenye kikao cha ndani baada ya ziara. Tutaitisha maandamano nchi nzima. Haki ya Mungu, hakuna rangi wataacha kuona. Wangapi mko tayari kwa maandamano utakapoyaitisha? Sijui mtagawanyikaje, kwa sababu Njombe kutakuwa na maandamano, Iringa maandamano, Makambako maandamano, Mbeya maandamano, Tarime maandamano, Dar es Salaam, kila kona kitakuwa kinawaka. Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo tunataka watusikilize. Wasipotusikiliza hakitaeleweka. Hivi unakuwaje rais katikati ya maumivu haya unamteua mkwe wako kuwa waziri, alafu mke wa mkwe wako, yani mtoto wako wa kuzaa, naye unamteua? Hivi kweli hiyo ni sawa ndugu zangu? Yani kuna vitu ambavyo unajiuliza kwamba sisi wote hatuna akili, familia ya Samia Suluhu Hassan tu ndio ina akili, si ndio? Haiwezekani. Haya, Kunja ngumi sasa, tuagane. Makambako, kunja ngumi, kunja ngumi, koroga. Waandishi wa habari panda hapa. Nikisema peoples unasema free Tundu Lissu. People! Free Tundu Lissu. Cheni mambo yenu bana. Haya Makambako, twende kazi. People! Peoples! Peoples! Haya, twende ile ya kawaida. Nikisema people's power. Sawa sawa. Haya, people! Haitoshi. People! Hakuna! Hakuna! Paka! Paka kieleweke na kitaeleweka. Haya,